Watu. Na kazi ya Yesu ni kubadilisha maisha ya mtu na amfanye awe kiumbe kipya. Ni sawa? Mnanipata? Yesu anaweza chukua msherati ambadilishe awe mhubiri. Yesu anaweza chukua mchawi ambadilishe afanye nini? Awe muimbaji. Yesu anaweza chukua mwizi na ambadilishe. Kwa hivyo hiki pia ninarudia nikisema hivi, hata kama before ukuja kwa hii kanisa ulikuwa mbaya, sitaki uishi ukijihukumu. Yesu alikubadilisha. Unanipata? Ya kale yalipita. Corinthians 5:17, andika pale kwa breastplate of righteousness. The Bible inasema kwamba if anyone is in Christ, the old has gone, the new has come. You become a new creature. Ukikuja kwa Yesu unafanyika kiumbe kipya. Hata kama ulikuwa unaibia watu, ukikuja kwa Yesu, Yesu anakubadilisha, anakufanya kiumbe kipya. Hata kama ulikuwa unalala na wasichana 10 kwa siku, ukikuja kwa Yesu, Yesu anakubadilisha. Kwa hivyo wewe usipoint mwenzako kidole. Na kama ulikuwa una point mwenzako kidole, kuanzia leo uache. Yesu amewabadilisha. Ambia jirani, Yesu amenibadilisha. Mimi si mchawi, mimi si msherati, mimi si mwizi, mimi sio mdanganyifu, mimi si mchoyo. Yesu amenibadilisha. Damu ya Yesu imenikomboa. Appreciate yourself because God has transformed you. Nyinyi wote Yesu amewabadilisha. Ndio maana next week tunaenda kuhubiria watu, kwa sababu Yesu ametubadilisha. Kwa hivyo ukiona mwenzako, muone kama mtu mwenye amebadilishwa na Yesu, sawa? Usipoint kidole kijana mwenzako, mpende kwa sababu Yesu amewabadilisha. Yesu amekubadilisha ndugu yangu. Yesu amewabadilisha nyinyi wote. Mimi sioni vijana wenye walikuwa wabaya kwa sababu Yesu amewabadilisha. Ni sawa? Ingine ya mwisho tumalize. Having the word of God. Nani anaweza explain? Hiyo namba. Nani anaweza explain haraka? Kwa Precious yako wapi? Precious, could you explain? So unataka kuwa mwombezi. Sasa una explain.
Venye nimeelewa, when ukikuwa na the having the word of God is like you have the word of God and you also need to include some of the people by preaching to them.
Appreciate her. Sasa Precious amenifungua pia macho. Unajua nyinyi ni wahubiri, unasikia? The best way ya neno la Mungu kuendelea kukaa ndani yako. Ukishasoma neno, hubiria mwenzako. Ni sawa? Ukisoma neno imekutia moyo, hubiria mtu, hivyo ndio utagrow. Ndio maana next Tuesday mimi nitakuja kukaa tu chini na kuja mnihubirie, mtengeneze sermon. Kwa hizo vitu tano zenye nimewapea, enda tengeneza sermon kuhusu prayer, tengeneza sermon kuhusu word of God, the power of the word, the power of word, ama the power of word of God, the power of prayer, the power of living in righteousness. Tengenezeni sermon, mtakuja kuhubiri hapa. Precious, unaenda kuunda sermon kuhusu the word of God next Tuesday. Na msikose, nataka tu mgrow, sawa? Alafu mfike mapema. Ya mwisho ilikuwa about prayer. Nani anaweza tueleza about prayer? Yes? Wewe umeshajibu.
Mi pale pa kuomba ni kujaribu kuomba na kufunga.
Ni kujaribu kuomba na kufunga. Mwingine? Walikuwa wameinua mkono. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa evangelism inafaa tujifunze, tupitie Biblia, ndio hapa tutaendelea kugrow. So kama evangelism inafaa tupitie Biblia before naweza muadvise jirani yako mjie Mungu ni kama mwokozi wa maisha yako.
Amen. I appreciate. Mi napenda tu. But then I love people when they respond. I just love that. Hata kama utasema kitu gani, I just love when I see you responding. Ni sawa. Hivyo juu ya wakati, Mungu awabariki. Wangapi watakuja next time? Next Tuesday. Kwa nini hautakuja? Utakuja. Utakuwa wapi?